Mpaka sasa Tanzania inakadiriwa kuwa na zaidi ya wakimbizi 200,000, baadhi yao wakiwa kutoka nchi za Burundi, Rwanda, Somalia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano wa kimataifa wa chama cha majaji wanaoshughulikia masuala ya wakimbizi na wahamiaji unafanyika jijini Arusha, shabaha kubwa ikiwa ni kuongeza uwezo zaidi kwa maafisa wa serikali, majaji, mahakimu pamoja na watoa maamuzi kutoka Afrika kuhusu sheria ya wakimbizi na namna bora ya kuwahudumia. Rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Watu na Binadamu, Jaji Iman Daudi Aboud, anabainisha kuwa ni wakati sasa viongozi wa Afrika kutafuta suluhu ya migogoro inayochangia kuwepo kwa wakimbizi barani humo.
Tujitafakari, tujiangalie kama Afrika, tutafute suluhu katika matatizo yote, moja ikiwa ni migogoro ya kisiasa ambayo inasababisha wengine wanatoka kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine, na kueleza kwamba tuliangalie katika jicho la huruma, jicho la haki za binadamu na haki za watu pale tunapowapokea wenzetu wametoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kwamba hawa hawakutaka, hawa hawakufanya makusudi, kuna tatizo, tuweke mikakati ni jinsi gani tunaweza kukabili hali kama hizo zinapotokea, na kwamba migogoro ya kisiasa ambayo tujitafakari kama bara la Afrika, migogoro hii ina tija kwetu Afrika, inawaumizaje wananchi katika Afrika?
Swala la athari za mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame nalo halijawekwa kando kutokana na kuchangia kwake ongezeko la wahamiaji, huku haki muhimu za kibinadamu zikisisitizwa kwa kundi hilo.
Ni vyema wajue kwamba si lazima warudishe watu kurudi nchi zao kwa sababu ya shida za ukame. Kwa hiyo ni vizuri sisi wenyewe tukiwa hapa tuzungumze haya mambo, tuwe watu ambao wanafahamu kwamba shida ya climate change ni kubwa, na tuwasirudishe watu kwa mambo ambayo kwa nyumbani waumie, wafe kwa sababu ya climate change.
Being a refugee is not easy.
Kuwa mkimbizi sio kitu kirahisi.
Is one
Mkimbizi mmoja ni zaidi ya watu wawili.
So the reason for this meeting is to put our heads together, is to join our efforts and discuss and network and connect and also guide what we can do from the political, from the humanitarian, from the security, from the development sectors.
Kwa hiyo lengo la mkutano huu ni kushikamana kwa pamoja, kuunganisha juhudi zetu na kuzungumza, kufahamiana na kuungana na kuongoza katika siasa, uchumi, usamaria wema, ulinzi na sekta za kimaendeleo. Mkutano huu wa siku 2 unakutanisha mataifa 30 kutoka bara la Afrika, ukitazamwa kama mkombozi katika kulinda haki ya wakimbizi. Anna Tadei, EATV, Arusha.